Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa ba'd. Ndugu mgeni rasmi, mama yetu mpenzi, mpenzi wa Qur'an, mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mama yetu Bi Aisha Sururu, mlezi wa watoto na rahimu wa watoto, karibu katika viwanja vyetu hivi vya musabaka huu ambao unaandaliwa na familia ya mama yetu Hajjat Pili pamoja na watoto wake. Tunakushukuru sana kwa ujio wako kutuitikia katika mwito wetu huu, ukaja ukashiriki na sisi katika jambo hili kubwa. Pamoja na hali yako tunaijua, lakini kwa sababu ni mpenzi wa Qur'an umeweza kuja kushirikiana na sisi. Mwenyezi Mungu akujaze kheri na akurudishe salama. Pili, ni washukuru waandalizi wa shughuli hii, mama yetu Mama Hajjat Pili na familia yake kwa kuendeleza musabaka huu. Huu ni musabaka wa tatu toka wameanza madrasa. Allah awajaze kheri, awanyanyue zaidi, awape na kipato cha kheri ili waendeleze jambo hili la kheri, na siku ya Kiyama Allah akaingize peponi kwa kuishughulikia Qur'an. Lakini majaji wetu pia naomba nao niwashukuru. Majaji wetu ni majaji wakubwa, ni wasomaji wa kimataifa waliokaa meza hii, wamekwenda nchi mbalimbali katika wewe wenyewe kufanya mashindano, kuingia katika misabaka mikubwa mikubwa ya kitaifa, na leo nawaona ndio majaji wetu hapa wanao wajaji watoto. Kwa hiyo hatuna shaka haki itatendeka vizuri sana na uadilifu, mtakavyosikia ndio uadilifu, kwa sababu hii meza ina wataalamu wakubwa sana. Lakini washukuru pia wazazi wote waliojumuika na wageni mbalimbali wakiwemo mashehe kutoka kila mahali waliokuja utia nguvu musabaka huu. Mwenyezi Mungu awajaze kheri na awarudishe salama. Mwisho ni washukuru na vijana watoto walioandaliwa kutoka kila mahali pamoja na walimu zao wakaja hapa kwa ajili ya kuja kushirikiana na Hajjat Pili katika jambo hili tukufu. Ndugu Waislamu, nimepewa dakika 5 na sitaki nizifikishe. Nafikiri nishamaliza 2, bado 3. Niseme kwamba jambo hili ni jambo kubwa sana na ni jambo ambalo linafaa kushughulikiwa na ni jambo ambalo linawanyanyua daraja wasomaji, wasikilizaji, wazazi na wote waliopo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye amesomesha Qur'ani kisha akaifundisha. Kwa hiyo niwashukuru wale wabora waliopo katika eneo hili ambao ni walimu wa madaris waliosomeshwa Qur'ani halafu wakakaa chini kuwasomesha watoto. Allah wajaze kheri na waiendeleze kazi hii ya kheri. Lakini pia niwashukuru pia wazazi ambao wamewasimamia watoto wao, na niwape bishara njema kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume anasema, mzazi atakayempeleka mwanawe madrasa akasoma Qur'ani akahifadhi juzuu 30, siku ya Kiyama atakuja amevalishwa joho kubwa sana ambalo lina mng'aro mkubwa sana kuliko jua linavyong'aa hapa duniani. Kwa hiyo wale wazazi wote waliowashikilia vijana wote mpaka wakaweza kuhifadhi Qur'an, bishara njema iwe kwao na Allah awaingize peponi kwa kuwasimamia watoto wao vyema. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema pia kwamba mtu atakayesoma Qur'an akaifahamu vizuri, akaisoma vyema, Kisha akaona katika fikra zake kuna mtu mwingine amepewa kheri zaidi kuliko aliyopewa yeye, faqad istasghara ma kabbarahu Allah, atakuwa amelidogosha lile kubwa ambalo Allah amelitukuza. Kule kusoma tu Qur'an ukajua ukaisoma vizuri Qur'an, hakuna mtu mwingine atakayekuwa juu yako hapa duniani, wewe ndiye wa kwanza. Na kama utaona kuna mtu mwingine kapewa neema kubwa kuliko ulionayo wewe, itakuwa kile alichokupa Mwenyezi Mungu utakuwa umekishusha thamani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimalizie katika hadithi ya mwisho, anasema mtoto atakayehifadhi juzuu 30 kisha akaisoma vizuri, siku ya Kiyama atapewa uombezi, aombee watu wake 10 ambao tayari walishawajibika kuingia kwenye nari, kwenye moto milele na milele. Kwa hiyo wale walioisoma Qur'an wakaihifadhi, wakawasimamia watoto wao vyema wazazi, bishara hiyo inshallah itawagusa kwamba wasiwe na mashaka siku ya Kiyama kwa uwezo wa Allah, kwa kuwa wameishughulikia Qur'an, basi watakuwa wamefanikiwa. Ndugu wazazi, ni waombe, katika dunia yetu tulionayo ni dunia mbaya sana, ulimwengu umebadilika sana. Tuwasimamie watoto wetu ipasavyo kabisa kukisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tushirikiane na walimu mguu kwa mguu, hatua kwa hatua, tuhakikishe watoto wetu wote wanafanikiwa katika kukienzi na kukisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, huku tukiwa pamoja na walimu. Walimu ni wanyonge, wanafanya tu kwa sababu ndio hivyo, lakini walimu wa madaris hawana heshima, walimu wa madaris ni maskini, walimu wa madaris hawaulizwi, walimu wa madaris hawashughulikiwi kwa kweli. Sema kwa kuwa ni watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewachagua katika kusimamia kitabu chake, wanakwenda tu hivyo hivyo na hawatarudi nyuma. Na naamini kabisa kwamba shida hii ambayo walimu wa Qur'an wanayo ni ya muda mfupi hapa duniani, lakini wakikata roho wote watakwenda janna kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kukishughulikia kitabu chake katika muda mgumu sana, katika mazingira ya kutatanisha upande wao. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.